Ako kako vizuri sana. Labda jaribu kuongea na wao wengine.
Yaani kiukweli yuko sawa.
Part of love, of love.
Pendo my wife, mke wangu mzuri mzuri, mwenye macho fulani hivi ya goroli. Natumaini hakuna mwanamke mwingine mzuri yoyote zaidi yako. Najua unashangaa sana kuniona leo nimekuja hivi, na sio desturi yangu mimi kuja nyumbani hivi, ila leo nimeamua kuja hivi pamoja na zawadi nimekufungashia wewe mke wangu. Ni zawadi nzuri sana ambayo uipendayo. Natumaini utaipokea kwa shangwe na pia itakufurahisha sana. Pendo, nakupenda sana mke wangu, na natumaini hakuna kosa lolote ambalo nishawahi kukukosea, ila leo nimeamua kuja hivi, kuja kukudhihirishia kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea, na ninaomba kuanzia sasa tuishi kwa amani, tupendane na tufungue ukurasa upya wa maisha yetu. Nakupenda sana mke wangu. Shem, karibu.
Asante.
Karibu.
Haya.
Anko.
Hello.
Karibu mjomba.
Asante.
Karibu mjomba.
Haina shida.
Mbona kimya kimya?
Nimekuja muda. Muda sana.
Karibu, karibu.
Asante. Lakini kaka kulikoni?
Hamna utani, usijue na utani tena na mke wangu.
Haya.
Sasa tuje. Anko, nimo ndani. Nakuja kusalimia.
Basi sawa, haina shida mjomba.
Sawa anko.
Part of love, of love.
Wewe mtoto aina gani? Nitakuja. Mshenzi wewe mkubwa wewe.
Mama, naomba unisamehe.
Mama naomba unisamee. Nikusamee? Hey. Yaani wewe. Yaani ungejua ni jinsi gani nilivyotupa pesa zangu kukusomesha, unaniletea mimba. Mimba.
Unaletea mimba wewe, unaletea mimba wewe, unaletea mimba mimi ndani.
Mama, naomba unisamehe, usinipige. Naomba unisamehe.
Unaletea mimba. Unaletea mimba ndani.
Mama, nisamehe.
Nimetupa gharama zangu ngapi kukusomesha? Hiyo ndo tusheni uliokuwa unaenda hiyo. Hiyo ndo tusheni. Unani mwanangu. Hizo ndo fadhila unanilipa mimi. Unajua maisha yangu yalivyo. Natoa pesa usome. Leo umekwenda kusomea mimba. Umekwenda kusomea mimba. Wewe utaniambia hiyo mimba ni ya nani?
Mama, naomba unisamehe.
Naomba useme hiyo mimba ni ya nani? Nani amekupa mimba? Naongea na wewe. Nani amekupa mimba? Sitaki kusema. Nimesema nani amekupa mimba? Nani amekupa mimba? Nani amekupa mimba? Nani amekupa mimba? Nani amekupa mimba?
Mama, nisamehe.
Nani amekupa mimba?
Mama, utaniumiza tu. Naomba unisamehe.
Nani amekupa mimba? Nani amekupa mimba? Hiyo mimba ni ya nani? Sitaki kusema. Hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani? Utaniambia. Hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba ni ya nani?
Mama, naomba tu unisamehe.
Nani amekupa mimba? Nani amekupa mimba?
Mama, nisamehe.
Nitakunyonga. Nani amekupa mimba?
Mama, usinipige mama, naomba unisamehe.
Nani amekupa mimba? Naomba uniambie. Nani amekupa hiyo mimba? Ah, mtoto huyu ni lazima aniambie nani mwenye hiyo mimba na nitamfunga. Mimi nasomesha mtoto wangu kwa shida. Leo hii mtoto ananiletea mimba ndani ya nyumba. Mimba.
Hi bro.
Yes, hi.
Habari babangu.
Salama mama, shikamoo.
Marhaba za siku.
Nzuri.
Nimeamua leo nije nikutembelee. Naona ni muda mrefu tumepotezana.
Ni kweli mama. Karibu sana.
Haya, asante.
Okay, karibu tukae.
Haya, asante.
Mama, karibu.
Haya, asante mwanangu.
Ndio.
Mimi mwanangu nimekuja na kakasi kidogo juu ya wewe na dada yako.
Ndio.
Nikaona hapana, ngoja nikutafute ili niweze kuongea na wewe vizuri.
Sawa, ni ukakasi gani?
Asante. Nadhani unafahamu sasa hivi dada yako ameshakuwa mkubwa.
Ndio.
Kama dada yako ameshakuwa mkubwa, ameniletea malalamiko kwamba ameomba muuze nyumba ya wazazi wenu, lakini kuna sintofahamu ambayo kidogo inamletea ukakasi.
Part of love, of love.
Hello. Mambo vipi?
Poa.
Naitwa Robert. Unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Wow. Nimefurahi kukuona. Umependeza.
Hata wewe umependeza.
Aisha, wewe ni mwenyeji wa wapi? Oh. Wow. Tunaweza tukawa marafiki?
Mpaka hapa tushakuwa marafiki. Sasa sidhani tutakuwa marafiki mara ngapi.
Wa kuwasiliana. Tukawa tunawasiliana kwa simu. Eh?
Hapana, siwezi kukupa namba yangu, ndio kwanza nimekuona.
Leo ni mara ya kwanza tumeonana, ndio maana nimekuwa na mashaka sana kukuona tena. Siku gani unapendaga kuja huku mazoezi?
Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Wow. Hizo siku ni nzuri hizo. Basi tutaonana tena.
Mama, Ni kweli ile swala kaniletea la kuhusu kuuza nyumba, lakini kiukweli katika swala la uuzaji wa nyumba mimi siko tayari, kwa sababu huyu sasa hivi hana uwezo wa kumiliki hizo hela ambazo atakazozipata yeye. Sasa iweje anafikia kwenda kuuza nyumba ili amiliki?
Sikiliza mwanangu, kumbuka dada yako sasa hivi ameshakuwa. Kama dada yako ameshakuwa, hata kama ukimpa kila kitu, lakini kuna uhuru mwingine anakosa. Alafu fikiria kitu kimoja, nyinyi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, na hii nyumba sawa, dada ana haki. Lakini unaposema kwamba umri bado, hebu fikiria kwa makini sana. Na mpaka anaamua dada aseme kwamba na yeye anahitaji kumiliki haki ambayo ameiacha wazazi wenu. Hebu fikiria mwanangu.
Mama, huyu anapata kila kitu kwangu. Chochote anachokitaka nampa. Katoka chuo juzi, kaja hapa vizuri kabisa mara ya kwanza. Tumekaa, tumefly kila kitu. Lakini baada ya wiki mbili tu wiki tatu akili yake ishabadilika. Anaanza kuweka tamaa ya kuuza mali. Aya, mfano tukiuza mali ataenda kukaa wapi huyu?
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Binti anapoleta ushauri kwamba tuuze mali ya wazazi wetu, haijalishi unampa kila kitu ndani, huwezi kujua huyu ni dada sasa, hawezi kukuambia kila kitu. Lakini fikiria kwamba ametoka chuo, ameshamaliza, naye ana haki ya kuwa na mji wake, ana haki ya kumiliki kilichoachwa na wazazi wenu. Kwa hiyo ataishi maisha ambayo wewe unataka kila siku. Huoni kwamba unapokuendea unamnyima haki dadako?
Yo, una uhakika mali zikiuzika utakuwa na uwezo wa kuzimiliki?
Ndio, taweza.
Mama, hilo swala niachie mimi, nitalifikiria.
Utalifikiria.
Part of love, of love.
Mwanangu Sauzi uko vipi mwanangu? Unajua mimi nataka kutembea kama vipi nitengeneze connection. Maana naona umepoa kabisa hapo. Unatoka umepoa kabisa yani. Uko vizuri.
Nishakwambia huko pawezi mdogo wangu. Pawezi kabisa.
Da. Lakini kwa na kama inawezekana unifanyie mpango na
Wewe bora ubaki hapa hapa Bongo. Bongo ndo napaweza. Sawa?
Da. Kweli blaza.
Alafu mbona umepoa mwanangu, usioni warembo wala nini eh?
Ah, huu mtaa umepoa lakini ndio hivyo, so utafanyaje? Madem bado mida yao, lakini muda si mrefu nadhani watapita.
Yaani mimi apite hata huyo mmoja ndugu yangu. Unajua mimi mzee watotos.
Totos. Mbona totos wapo wengi? Watoto wapo wengi. Yaani usishangae hapa napita. Mambo yako haya.
Ndio mambo yangu bwana mwanangu.
Oya. Mambo.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Hifadhi.
Mambo yasiwe mengi. Patia namba yako. Takutafuta.
Sawa.
Ah, ushamaliza huyo.
Unaona vitu vyangu hivi?
Ah, za totozi.
Muona nyakshi imetulia ile. Imebeba.
Da. Lakini sidhani kama utamweza hiyo. Unajua anafanya kazi ba.
Ba kitu gani? Hivyo ndo vitu vyangu asubuhi hao.
Fresh kama Da.
Usimuona mtoto alivyobeba huyo.
Part of love, of love.
Kwa maana hiyo unataka kunihakikishia kwamba huyu haki yake mpaka wewe ufikirie kwanza?
Ndio mama.
Hapana. Hapana. Natamani mseme kwamba mama, dada ana haki sasa hivi akatafute maisha yake. Sawa? Basi tutalitekeleza hili. Lakini ukafikirie kwanza. Na dada tayari ameshakuwa. Kwa maana hiyo kama vile na yeye, unajua mtu ambaye anafikiriwa ni yule mtu ambaye mwenye ukakasi kwenye familia. Unaweza kunihakikishia kwamba huyu ana ukakasi kwenye familia?
Hapana. Ndio maana nikakwambia naomba nikae chini nifikirie kwa kina.
Okay. Mimi nakuruhusu uende ukafikirie kwa kina, lakini ndani ya fikira zako ujue dada sasa ameshakuwa. Haya kila siku ya kuweza kama anataka hiki mpaka aanze sasa, nitamwambiaje kaka? Never. Achana na hivyo vitu. Kumbukeni wazazi wenu wamewazaa, wamepata mali, mali wameziacha. Nyinyi ni wawili tu, ni wawili tu, ni wawili tu. Usipokuwa na upendo, kweli inaumiza. Dada anapita kuhangaika, anaumia mali ya wazazi wenu. Ninachokuomba, nenda kafikirie, na jibu utakalokuwa umefikiria liwe jibu ambalo linaloainisha kwamba wewe ni kaka, wewe ni dada, ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja. Una haki ya kumiliki, ana haki ya kumiliki. Nitahakikisha haki yake ataipata. Nadhani unanifahamu na umezaliwa umenikuta ni jinsi gani tulivyo karibu na wazazi wangu. Najua mwanzo mpaka mwisho. Nina siri kubwa sana juu ya wazazi wenu. Ninafahamu mambo mengi sana. Na ndipo nilipoona mnapokuwa mnaishi vizuri, nilifurahi. Lakini leo hii I say, inaniumiza kuona mmoja anaanza sasa kuumia. Narudia tena, nitahakikisha atapata haki yake.
Sawa mama, nimekuelewa.
Mimi naomba nikuage.
Mama, mwanao yuko wapi?
Sasa ndo salamu.
Mama, nitakusalimia, niambie kwanza leo yuko wapi?
Kuna nini?
Mama, kuna tatizo kubwa sana mama, niko hapa, niambie kwanza leo yuko wapi?
Hilo tatizo gani mpaka inakufanya wewe uingie huna salamu, umevurugwa? Jamani.
Mama, nitakwambia, niambie kwanza leo yuko wapi?
Lei. Walei.
Abe.
Hebu njoo.
Njoo hapa. Kubwa wewe. Wewe kutoka na bwanangu wewe. Mama, niache kwanza. Wewe kutembea na bwanangu wewe.
Wewe.
Wewe kutembea bwanangu.
Nyi watoto. Vitu gani mnaletea hapa?
Mama, wewe katembea na bwanangu. Katembea na Silva mama.
Silva?
In part of love, of love.